Leo tuko katika hafla adhim, hafla ya kufungua msikiti kama tulivyoelezwa, na kihakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshuhudilia imani ya wenye kuimarisha misikiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka adatu hasrin, akasema innama, hakika si lingine, yaamuru masajid Allah, anaimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man amana billah, yule ambaye kwamba ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashuhudilia mwenyewe yule ambaye kwamba ni mwenye kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba ni mwenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuimarisha misikiti ni kwa sampuli mbili, ni kuimarisha kwa ujenzi kama hivi na kuimarisha kwa kuhudhuria swala na ibada katika msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuhudia kwa yule ambaye kwamba ni mwenye kuzoea msikiti akasema, idha raaitum rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu biliman, mkiona mtu anazoea misikiti shuhudilieni kwamba huyo mtu ana imani. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshuhudilia imani ya mtu ambaye kwamba ni mwenye kuimarisha misikiti, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuonyesha wazi mwenye kuimarisha misikiti au kushuhudia msikitini na kuzoea kwenda misikitini, mtu huyu ana imani. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake akasema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, yule ambaye kwamba anamjengea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msikiti, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea nyumba peponi.
Ya Tezo. Green iko hapo iangalie.
Na nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyumba ghali, ni nyumba adhim.
Upande wa kulia tupu iko hapo, alafu mwambie mje wote.
Sisi tunatoa ambacho kwamba ni kichache, twapata kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mali ni yake yeye, nafsi ni yake yeye.
Na hoteli ya green iko hapo,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ametupa. La sisi twatoa mali zetu, twatoa nafsi zetu tupate janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ni ghali.
upande wa
Hii yote ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ghali, na bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni janna. Ikhwani fillah, tuna haja ya kutawilisha yafahamika sharaf ya hadhara kama hii, sharaf ya hudhur kama hii, na jambo adhimu kama hili. Nafahamika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina, kazi ya kwanza aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujenga msikiti. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukawa na kazi kubwa. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa anapokea wufud, majopo tofauti tofauti, wakawa wanakuja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatenga sehemu katika msikiti, ahlu sufa, watu waliotoka nje ya Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakaribisha, wakawa sehemu ile, sehemu ya msikiti ndio sehemu wanaokaa, wanaoishi, na ndio ambao kwamba wanapeleka maisha yao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi kubwa msikiti. Msikiti si mujarrad tu wa jengo, msikiti una kazi kubwa, msikiti ni kituo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kupeleka saraya, vikosi tofauti tofauti vikitoka katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sehemu inapopatikana msikiti huwa kumepatikana markazi ya Kiislamu, kumepatikana kituo cha Uislamu, na sehemu ile inakuwa ni nuru imechomoza sehemu kama ile, nuru ya Uislamu itakuwa ni yenye kuenea katika sehemu kama ile. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Masjid Khadija awalipe kheri wale ambao kwamba wameasisi msikiti huu, waliochangia msikiti huu, waliojitolea katika kujenga msikiti huu. Na hii ni sadaqatun jariya, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath. Sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea ni wakfu lillahi subhanahu wa ta'ala ambayo mtu ametoa. Ikiwa mtu ametoa wakfu lillahi subhanahu wa ta'ala, hata baada ya kufa sadaka ile yenye kuendelea. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awajaze kheri Kila waliosimama, maustadhi na wadhamini na wafadhili na kila ambaye kwamba ametia mkono wake. Wajazakumullahu khaira, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.